Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema leo kuwa Urusi imefanya mashambulizi makali ya usiku kucha nchini humo kwa kutumia zaidi ya makombora 90 na droni 60 aina ya Shahedi zilizotengenezwa na Iran katika moja ya mashambulizi makubwa zaidi ya hivi karibuni. Rais huyo amesema kuwa ulimwengu unaona shabaha za magaidi wa Urusi kwa uwazi mno ambazo zinajumuisha viwanda vya nishati, bwawa la umeme unaotengenezwa kutokana na maji na hata majengo ya kawaida ya makazi. Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine imesema kuwa mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya watu wawili na kujeruhiwa kwa wengine 14 wakati watu wengine watatu hawajulikani walipo. Wizara hiyo imeendelea kusema kuwa huduma zao zote sasa zinahusika katika kukabiliana na athari za shambulizi hilo na kwamba wanatumia vifaa vya roboti katika maeneo hatari kupunguza majeraha kwa waokoaji. Kwa mara nyingine tena, rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa msaada wa silaha kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Wakati huo huo, ikulu ya Kremlin imesema kwamba operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine imegeuka na kuwa vita kamili baada ya nchi za Magharibi kuwa mshiriki katika mzozo huo. Hayo yamesemwa na msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov katika mahojiano siku ya Ijumaa. Moscow itaendelea kutekeleza lengo lake la kuhakikisha kuwa jeshi la Ukraine haliwezi kuwa tishio kwa raia au eneo la Urusi, msemaji huyo aliliambia gazeti la Urusi. Tuko vitani, Peskov alisema, akieleza kwamba wakati mzozo ulianza kama operesheni maalum ya kijeshi, punde tu mataifa ya Magharibi kwa pamoja yaliposhiriki katika hili kwa upande wa Ukraine, kwetu vikawa vita kamili. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale duniani.
Боевая тревога, ракетное оружие к бою! Атака наземного объекта противника!
БП-25 к бою готов.
БП-26 к бою готов.
Товарищ командир, начата предстартовая подготовка.
Шестой торпедный аппарат залп.
Есть шестой торпедный аппарат залп. Товарищ командир, выполнен залп из шестого торпедного аппарата.